Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ni stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo mfanyabiashara Edgael Lema mwenye umri wa miaka 43 amefikishwa katika mahakama hiyo akikabiliwa na mashtaka 8 ikiwemo la kukutwa na magogo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 383. Akisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Vicky Mwaikambo, wakili wa serikali mwandamizi Maternus Marandu amedai kuwa mshtakiwa huyo ambaye ni mkazi wa Goba anakabiliwa na mashtaka ya kuongoza genge la uhalifu, kusafirisha magogo, kugushi, kutoa nyaraka za uongo, kukwepa kodi na utakatishaji wa fedha. Miongoni mwa mashtaka hayo inadaiwa kati ya Novemba 2015 na Januari 2016 maeneo yasiyojulikana nchini Tanzania, mshtakiwa huyo akiwa na watu wengine ambao hawapo mahakamani hapo alijipanga kuongoza genge la uhalifu huku akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Pia inadaiwa kati ya Novemba 2015 na Januari 2016 maeneo tofauti jijini Dar es Salaam, mshtakiwa huyo akiwa na watu wengine ambao hawapo mahakamani hapo walisafirisha kontena 18 yenye vipande vya magogo 5296 aina ya mkurungu vikiwa na thamani ya shilingi milioni 383 ambazo ni mali ya Tanzania bila ya kupewa kibali kutoka kwa mkurugenzi wa maliasili. Pia katika shtaka jingine wanadaiwa kati ya Novemba 2015 na Januari 2016 jijini Dar es Salaam, mshtakiwa huyo alijipatia kiasi cha shilingi milioni 383 huku akijua kwamba fedha hizo zilikuwa zimetokana na uhalifu wa kukwepa kodi. Marandu amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Baada ya maelezo hayo, hakimu Mwaikambo amesema kuwa mshtakiwa huyo haruhusiwi kujibu kitu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 21 mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutajwa. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu, kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose ama usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Endelea kukaa nasi, ripota nguvu kutokea mahakamani, Mika Ndaba.